Afya ya akili ndo hivyo hivyo. Unapokuwa una uwezo mkubwa, Mungu amekujalia kuweza kusamehe na kukichukulia kila kitu katika namna ambayo ni positive, ukajifunza kujichukulia kila kitu kuwa positive, itakusaidia sana uweze kufikia hali ya kuwa na amani. Amani inatafutwa, amani hainunuliwi. Kwa hiyo unaamua mwenyewe kwamba nimeamua sasa, mimi fulani, binti fulani au bin fulani, nimeamua ya kwamba nasamehe. Na nikishaamua kusamehe, haijalishi nimetendewa nini, haijalishi sio haki kiasi gani, lakini nitasamehe kwa ajili yangu mimi. Nitasamehe kwa sababu mimi niliyeumia ndio nitapata matatizo kama nisiposamehe. Kama Mungu ambaye ametuumba, kutokana na imani yako yote ambayo unaamini wewe, Mungu ambaye ametuumba anasema yeye atatusamehe kwa sababu yake yeye. Jiulize wewe ambaye ni binadamu na uwezo wako uliopo nao huo, usiposamehe nini kitakukosa? Anyway, niambie wewe unafikiriaje, lakini mimi nikafikiri leo niweze kushare hiki na wewe kwa sababu nimejifunza kitu mwenyewe. Hatujui vitu vyote, lakini nimejifunza kitu leo kwamba Mungu anatusamehe kwa sababu yake yeye. Kwa nini sisi tusisamehe? Ni kazi inauma, ni kazi sana na inauma sana na sio rahisi, lakini tusamehe rafiki zangu, au vipi?